Mheshimiwa Dr. Leonard Chamurio na Mheshimiwa Cecil David Mwambe na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ili nami niweze kuchangia katika mpango huu, mapendekezo ya mpango huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza ningependa kutoa pongezi kwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi vizuri ili mipango hii ambayo tunakuja kuijadili hapa iweze kutekelezeka kwa utulivu na ukamilifu wake kama ulivyo. Pia tunapenda kumpongeza kwa uchagizaji wake katika utafutaji na upatikanaji wa rasilimali kwa ajili ya kutekeleza mipango hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile ningependa kumpongeza Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Uwekezaji na Mipango kwa mpango mzuri ambao ametuletea ambao nitauelezea hivi karibuni, lakini vile vile na Waziri wa Fedha kwa ajili ya mapendekezo au mwongozo aliotupa kwa ajili ya bajeti inayokuja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango huu ambao umependekezwa ni wa mwisho katika ile mipango ya miaka mitano ambao unaishia 25 26, na tunampongeza Waziri wa Nchi Mipango na Uwekezaji kwa sababu umeendelea kuweka misingi ya Tanzania tunayoitaka. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunasema hivyo kwa sababu umeendelea kujenga juu ya sehemu ambayo tumefikia. Haukuanzisha mambo mapya, kwa hiyo ina maana mipango hii ni endelevu, hivyo tunakwenda vizuri katika eneo la mipango. Nikiangalia katika ukurasa wa 4 wa ukurasa wake wa mpango wake, malengo mahususi mengi yanaelezea kuendeleza au kukamilisha. Kwa hiyo ina maana ni muendelezo wa yale ambayo alikuwa yamepangwa hapo awali. Na hata tukiangalia vipaumbele vyake, Mheshimiwa Mwenyekiti, ametuwekea vipaumbele 6 ambacho mimi nitajikita katika kimojawapo katika mchango wangu. Vipaumbele vyake ni kuchochea uchumi shindani na shirikishi. Cha pili ni kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, ambacho ndipo nitakachochangia zaidi hapo. Cha tatu ni kukuza uwekezaji na biashara. Vile vile ameweka kipaumbele cha kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza ujuzi. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hii kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, mimi nitajikita zaidi katika viwanda vya malighafi au rasilimali za ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia malengo mahususi ya mpango wako yako 7, nikiangalia lengo namba 4 ambalo ni kukamilisha miradi ya kielelezo na kimkakati yenye matokeo makubwa ya uchumi, linakuja swali tujiulize, baada ya kuikamilisha nini kinafuata? Miradi ambayo ningependa kuiangalia zaidi kwamba baada ya kuikamilisha nini kinafuata ni miradi ya bwawa ya umeme, lakini vile vile na hata usafirishaji kama SGR. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie wenzetu walifanyaje walipokuwa na vitu kama au hali kama ambayo tumekutana nayo hivi sasa. Tuangalie mfano wa Msumbiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 1979 wenzetu wa Msumbiji walikamilisha bwawa la Cabora Bassa ambalo lilitoa megawati 2075. Wao walichokifanya wenzetu, walichukua asilimia 45 ya umeme wote huo ukaelekezwa katika kiwanda kimoja cha uzalishaji wa aluminium. Waliweza kuzalisha aluminium yote katika kiwanda cha Mozal ambacho kinatoa tani 580,000 za aluminium kwa mwaka. Sasa nini matokeo yake?
Kwa hiyo tumejikuta kwamba wao ule umeme wao 90% ya aluminium inayozalishwa Msumbiji yote wanapeleka Ulaya. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapata fedha ya kigeni kutokana na mradi wako wa mkakati. Lakini vile vile ukiangalia nini kimetokea baada ya kuweka kiwanda hicho ambacho kinazalisha aluminium kwa wingi, kimekuwa ndiyo kiwanda kikuu mwajiri wa nchi hiyo. Kimeweza kuzalisha ajira nyingi, kimeweza kuwapatia pesa ya kigeni, na kimeweza vile vile kuokoa pesa yao ya kigeni. Hivyo nini mapendekezo yangu kwa hilo? Mapendekezo yangu ni kwamba katika umeme wetu huu ambao na sisi baada ya kuzalisha umeonekana ni mwingi kuliko mahitaji yetu ya sasa hivi, ina maana tusipange kuwashia taa tu, tulenge viwanda vya kimkakati. Na kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie ni nini, ni viwanda vipi ambavyo vinaweza kuwa vikatuokoa na sisi kama ambavyo viliwaokoa Msumbiji katika hilo. Jirani yake hapo kuna sio machimbo, maana hawajaanza kuchimba, kuna akiba kubwa ya chuma katika eneo la Liganga. Na ukiangalia chuma katika ulimwengu huu haijawahi kutosheleza. Lakini vile vile chuma katika uchakataji wake uko wa aina mbalimbali. Chuma bora zaidi ni kile ambacho kinachakatwa kwa umeme. Kwa hiyo tukiweza kupata zile vinu vya kuchakata chuma cha vya awali ambavyo wanaviita blast furnace, lakini baada ya hapo tukawa na vinu vya kuchakata chuma kwa umeme, electric arc furnaces, ambazo vitaweza kutupatia chuma bora ambacho ndicho ambacho tunaweza kutupatia manufaa ya haraka zaidi. Ukiangalia chuma ambacho kimetumika katika reli ya SGR chote kinatoka Japani, kwa sababu ni nchi chache sana ambazo zinatengeneza chuma cha ubora huo. Lakini siri ni kwamba wamefanya hivyo kwa sababu wana vinu vya kuchakatia hivyo ambavyo vinahitaji nishati kubwa, na sisi sasa nishati kubwa tunayo, hivyo tunaweza kujielekeza huko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nihamie kwenye sehemu nyingine vile vile ya vifaa vya ujenzi ambavyo ni malighafi ya saruji maarufu kama klinka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda bandarini pale Dar es Salaam au Tanga utagundua kwamba kuna uagizaji mkubwa sana wa hii bidhaa klinka kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani, lakini hata vile vile kwa matumizi ya nchi za nje ambao ni jirani zetu. Kwa hiyo hii ina maana hii ni fursa. Lakini ukiangalia nini ambacho kinatuzuia sisi kutengeneza klinka hapa nchini kwa wingi, ni kwa sababu ya malighafi tunayo, lakini ni nishati. Sasa swala la nishati ya kutengenezea klinka ni gesi na umeme. Maana tukichomea vingine, sasa tukijikita katika hiyo kuwekeza katika kutengeneza viwanda ambavyo vinaweza vikazalisha klinka ambavyo vipo, ambavyo vinatengeneza simenti, vikipewa uwezo au vikirahisishiwa kupata umeme wa bei nafuu, vikirahisishiwa kupata gesi ya bei nafuu, maana yake ni kwamba hii klinka ambayo ilikuwa inaagizwa toka nje itakuwa sasa inatengenezewa hapa. Nikiangalia hapa ni wapi tunaagiza klinka, kwa takwimu za mwaka jana kutoka UAE tunaagiza tani milioni 196. Kutoka Saudi Arabia tunaagiza tani 146. Kutoka Pakistani tunaagiza tani 99. Kutoka Kenya tunaagiza tani 19 na kutoka China tunaagiza tani 1. Sasa ukiangalia zote hizi tunaweza tukazitengeneza hapa nchini kwa kutumia viwanda vyetu na rasilimali yetu wenyewe, kwa sababu tunayo udongo, tunao limestone, tunayo chokaa, tunayo. Kilichokuwa kinapungua ni nishati. Sasa baada ya kukamilisha hivi viwanda vya mkakati, maana yake ni kwamba tuvitumie sasa katika kutengeneza viwanda hivi ambavyo vitarahisisha upatikanaji wa malighafi hii. Ukienda zaidi vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, Udongo tunao nchi hii wa kutosha, tunaweza kabisa kutengeneza vigae vya kwetu wenyewe na matofali ya kuchoma yenye kiwango kikubwa. Matofali ya kuchoma tulionayo hivi sasa hivi viwango vyake ni vidogo, lakini tukichoma matofali ya kiwango kikubwa sana, matofali hayo huwa yanakuwa ni ghali sana, maana ndiyo yanayotumika katika kuweka matanuri ya kutengenezea klinka na kadhalika. Yote yale tunaagiza kutoka nje, lakini material yote tunayo hapa. Je, hatuwezi kutumia nishati yetu nafuu sasa kutengeneza hayo matofali ambayo tutatumia wenyewe na kuweza kupeleka nchi za nje? Hii itatusaidia katika kuongeza ajira, itatusaidia katika kuongeza pesa za kigeni, lakini vile vile itatupunguzia mahitaji yetu ya pesa za kigeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda unanitupa mkono, naunga mkono hoja.